Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni.
Meshaki, Abednego na Shadraki wakapona. Jina lako litukufu limeinuka
Juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku ya leo. Leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2019, Jumatatu katika juma la 27 la mwaka C wa Kanisa. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Rozari. Sikukuu hii ilianzishwa na Papa Pio wa Tano katika kuazimisha ukumbusho wa ushindi wa vita ya baharini huko Lepanto mwaka 1571. Wakristo walisali Rozari kumwomba Mama Bikira Maria, hatimaye walipata ushindi kutokana na msaada wa Mama Mtakatifu wa Mungu. Ndugu zangu, ujumbe tunaopata leo katika maandiko matakatifu ni upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Upendo huo hauna ubaguzi. Basi tumuombe Mungu atujalie fadhila ya kumpenda Mungu na jirani. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 37. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka njia ile ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomwona alimuhurumia, akakaribia, akamfunga majeraha zake, akayatia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu? Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, kama tulivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo hauna ubaguzi. Unatutaka wote kuufuata na kuenenda katika upendo wa agape. Katika Injili ya leo, Yesu Kristo anakemea upendo wa ubaguzi kupitia swali la mwanasheria alilomuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, Mwalimu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu anamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Naye anamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho zako zote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Lakini yeye kuhani akitaka kudai haki anamuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Swali la kwanza la mwanasheria huyu linajenga hoja kuntu ya kuunda swali la pili. Yesu akijibu akisema, Luka sura ya 10 aya ya 30 hadi ya 37. Mtu mmoja alitoka Yerusalemu ashuke Yeriko, akakutana na wanyang'anyi, nao wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa bahati kuhani alipita katika njia ile ile, alimuona akakwepa. Kadhalika Mlawi naye alipita njia ile ile, akamwona akamkwepa. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa akisafiri alipofika mahali pale akamwona, akashikwa na huruma. Ndipo akamkaribia, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai.
Kisha akamweka juu ya mnyama wake wa mizigo, akampeleka hadi nyumba ya wageni, akamuuguza. Na siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba, akasema, muuguze, na yote utakayotumia zaidi nitakaporudi nitakulipa. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo anapomuuliza huyu mwanasheria, unaonaje kati ya hao watatu ni nani aliyekuwa jirani wa huyu mnyang'anyi? Mwanasheria anamjibu Yesu, ndiye aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda ukafanye vivyo hivyo. Mwanasheria huyu toka mwanzoni ilikuwa ni hamu ya moyo wake kupinga ufafanuzi wa Yesu Kristo kuhusu upendo kwa jirani. Mwanasheria mwenyewe anajieleza kwa kutegemea ujuzi wake wa kujua sheria kikamilifu. Ndugu zangu, katika mazingira ya kawaida swali lingeweza kuundwa hivi: ni namna gani nitaweza kuwapenda watu wasiokuwa wa kabila langu? Kwa utamaduni wa Wayahudi, wao waliwajibika kuwapenda watu wa taifa lao tu, ijapokuwa walitakiwa kuonesha wema na upendo kwa taifa mengine au kwa wageni. Ndugu zangu, kuhani alishuka njia ile, alipomuona huyu mnyang'anyi akamkwepa. Kwa nini hakumsaidia? Ndugu zangu, kwa desturi za Wayahudi, kuhani kabla hajaenda kutolea sadaka hekaluni, kwanza alikuwa anajiandaa kwa kufunga, kwa kujitakasa ili aende kutolea sadaka hekaluni. Kuhani hakupaswa kugusa damu kwa siku ile, kwa sababu alikuwa anaenda kutolea sadaka hekaluni. Hivyo aliogopa asije akanajisika. Hivyo baada ya kumwona mtu huyu amevuliwa nguo na ametiwa majeraha, kuhani alipita kando akaenda zake. Alifika Mlawi mahali pale alipomuona, naye alimkwepa kwa sababu zile zile za kuhani. Ndugu zangu, Msamaria alipofika mahali pale, tumesikia akamuona, akamwonea huruma, akamkaribia, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai, kisha akamweka juu ya mnyama wake, akampeleka hadi nyumba ya wageni, akamuuguza. Na siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba, na yote atakayotumia zaidi atamlipa akirudi. Ndugu zangu, kwa nyakati zile hizi dinari 2 ni sawa na mshahara wa mfanyakazi wa siku hizi kwa kutwa siku 2. Msamaria, ndugu zanguni, anaonesha wazi namna nzuri ya kutumia mali zetu kuhusiana na maskini na wahitaji. Taifa la Mungu, huruma ndiyo msingi wa wajibu zote zinazohusiana na haki za jamii na haki za jirani. Wajibu wa kuheshimu uhuru, kuheshimu kila kitu kilicho muhimu kwa maisha ya kiroho na maisha ya kijamii. Upendo usio baguzi unatuongoza kwenye mshikamano, kwenye msamaha na kwenye kumaliza tofauti zetu za kiubaguzi wa kidini na kijamii. Yesu Kristo anatuasa tuishi maisha ya agape. Ukristo ni upendo na upendo ndiyo Ukristo. Ndugu zangu, mwezi huu wa 10 ndio mwezi hasa wa kujikita kwa kumwomba Mama Bikira Maria kwa kusali Rozari Takatifu, tuweze kupata fadhila ya kuwapenda wote kwa upendo wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya siku ya leo Imeletwa kwenu na Frateli Alfa Omega Mbawala kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa tatu katika masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba.
Sura yangu ni mfano wako, mwili wangu ni hekalu lako tukufu. Wewe ndani yangu nami ndani yako, kaa nasi Bwana milele yote. Wewe ndani yangu nami ndani yako, kaa nasi Bwana milele yote. Nimeshuhudia wema wako na